La watu wanaojiona matawi ya juu. Lakini sisi tunakuona ni mtu wa kawaida. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa kawaida tu. Haleluya. Yaani wewe ni mtu wa kawaida sana. Na ndio maana ukitaka kuishi tofauti na principles za Mungu unaadhibiwa. Kuna watu wanasema mimi nataka nile vyakula vizuri sana, ererere sana. Utaenda hospitali wanakuambia hey, umekiuka principle. Punguza kula mayai, punguza nyama, punguza sukari, punguza sijui nini, punguza. Wanataka urudi kuishi maisha yenye principle ya Mungu. Ukisema mimi nitakuwa naendesha gari kila siku, watakwambia hey, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Ndio maana duniani tunapishana. Wote tukifika hospitali tunapewa masharti ya kuturudisha kwenye principle. Tajiri anaambiwa punguza kula nyama, punguza vya mafuta, punguza vya nini, punguza, punguza, urudi uswahilini kuna chukuchuku na nini na vitu vingine. Maskini na yeye akikaa kwenye foreign wanasema hey, umezidi na wewe kukaa huko, ongeza kidogo kula nyama, mayai na nini na ili wote tukae. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe wamesema punguza au ongeza. Lakini wote lazima tukae kwenye principle. Sasa unaposema wewe uko tofauti na nani? Kwa hiyo hawa watu wanaojiona matawi ya juu, tulijua hawatafika kwenye mkutano, hawatafika kwenye semina, hawatafika kwenye nini, maana wao sema kwanza wanaweka msauti mikubwa, mikelele mingi. Unajiuliza, unakataa kelele za kanisani, tunakukuta kwenye makelele mengine dum kwa dum dum. Sasa hivi yale ndio yana utaratibu kuliko hizi ambazo vijana wanaimba utafikiri walishushwa kutoka mbinguni moja kwa moja. Vijana wanaimba utafikiri hawaendi chooni. Vijana wanaimba utafikiri si wanaimba kwa upako usio wa kawaida. Alafu we unasema haya ndio makelele. Ni ulimbukeni tu. Sasa hawa namalizana nao hapa hapa, kwa sababu wao hata tukisema jioni hawarudi. Umefanya vizuri mchungaji, tuishie hapa, kwa sababu wateja jioni hawaji. Amen. Unataka la tatu? Haleluya. La tatu sio complicated sana. La tatu ni wale wanaopenda neno la Mungu, ni wale wanaopenda kumtafuta Mungu usiku na mchana, ni wale ambao hatungesema jioni tunarudi watakuwepo. Ukisema tunamkesha watakuwepo. Ukisema twende kushuhudia nyumba kwa nyumba watakuwepo. Ukisema wataotaka kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji watakuwepo. Yaani ni watu wanaompenda Mungu, wana kiu na njaa ya neno la Mungu. Sasa kwenye haya makundi matatu utachagua wewe uko kwenye lipi.